Haleluya. Lipo agano ambalo tumefunga na Mungu wetu. Uokovu sio kwetu sisi. Haleluya. Dunia haiwezi kutupa wokovu ambao tulionao. Ndugu zetu haiwezi kutupa wokovu tulionao. Anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, lipo agano. Haleluya. Na wokovu ndio agano letu. Haleluya. Anaokiangalia ni wokovu aliotupa. Angalia namna tunavyoonekana. Yamkini kwa nje tumechoka choka, lakini kwa ndani tunao wokovu. Haleluya. Na ndio Bwana anaotazama huo. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama mume anavyotazama ule upendo kwa mke wake, anaangalia mapatano aliyopatana, akiangalia namna alivyomtoa kwao, akiangalia namna alivyoacha vitu vyote vya thamani. Leo ameacha vyote, amenifuata mimi, amefuata. Alikuwa ni binti mzuri mzuri, ghafla amezaa watoto wa kila rika, mwili wake umechoka choka. Anachoangalia ni upendo wa kwanza. Haleluya, haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Asitokee mgindo wote akakuchachaka akamwambia, mbona unasema huyu Bwana ndiye mchungaji wako, mbona kuna mambo yamekusonga? Mwambie hata kama kuna mambo yamenisonga, ninachojua yupo Bwana mchungaji wangu. Ametazama agano la kwake, sio agano la kwangu. Haleluya. Hakuna aliyekufia msalabani kwa ajili ya wokovu wako, yupo aliyekufia. Haleluya. Ambaye ndiye wokovu wako jioni ya leo. Haleluya.
Amina.
Tunaelewana watu wa Mungu? Mwambie Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye.
Mwambie hata kama unavyoniona hivi, yupo Bwana ambaye ndiye mchungaji wangu. Hata kama ninakula mlo mmoja, mwambie Bwana ndiye mchungaji wangu. Hata kama ninatembea miguu imekaa upande upande, mwambie Bwana ndiye mchungaji wangu. Nachokijua hatutaondoka na miili hii, upo mwili mpya nitakaovikwa. Ninachojua sitaondoka na nyumba za dunia hii, ipo nyumba iliyoandaliwa kwa Bwana, maana yeye ndiye mchungaji wangu. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amina.
Asikubabaishe mganga wa kienyeji yote, wala mama mjini yote asikubabaishe. Haleluya. Mwambie ninachokijua yupo Bwana ambaye ndiye mchungaji wangu. Na uchungaji umepatikana kwenye nini? Sikutafutwa mimi. Haleluya. Kawaida ya mchungaji ana kawaida ya kutafuta malisho watoto wake. Haleluya. Biblia inasema msijisumbukie, mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini. Yupo Mungu ambaye ndiye mchungaji wako. Leo anajua mahali ya kukuchunga. Haleluya. Anajua mahali ya kukupeleka. Haleluya. Ni wewe kuwa tayari kwenda. Haleluya. Alimwambia Isaka, usiende nchi nyingine, baki mahali hapa. Ninalo agano ambalo nilifunga na baba yako. Nilimchunga baba yako, leo amelala, na leo imefika zamu yako, nahitaji kukuchunga mwanangu. Leo sitaki kutoka kwenye madhabahu ya Mungu. Yupo Mungu ambaye akuchungaye, anajua miisho tangia mwanzo, anakukokota mahali anakupeleka. Haijalishi umeanzaje anzaje, lakini ipo miisho mbeleni ambayo itakuwa ya tofauti. Utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Simama na mchungaji wako. Haleluya. Simama na mchungaji wako, mwambie Bwana ndiye mchungaji wangu. Haijalishi ninapita kwenye mazingira gani, nahitaji nipeleke kwenye michungo, nahitaji nipeleke kwenye nyasi zangu, nahitaji nipeleke kwenye malisho yangu. Baba, nina kiu, wewe ndiye unichungaye, nahitaji maji. Haleluya. Haleluya. Karabasha. Tunaelewana watu wa Mungu? Ukinielewa hapo umepenya. Hakuna atakaye kuchezea na wokovu wako. Hakuna atakaye kuyumbisha kwenye wokovu. Hakuna dini itakayo kuchanganya. Haleluya. Wakitokea na vitambaa vyao, wacha watokee. Wakitokea na mafuta yao, wacha watokee. Nachokijua yeye ndiye anichungaye. Haleluya. Hakuna mafuta atakayonichunga, hakuna kitambaa kitakachonichunga, hakuna jiwe litakalonichunga. Yupo mchungaji atakayenichunga kwa fimbo ya chuma. Bwana ndiye mchungaji wangu. Haleluya. Unanielewa? Tupo kwenye kipindi ambacho dunia inaenda mwishoni. Haleluya. Wewe ukisikia ukizani upendo utaongezeka, lakini Biblia inasema inakuja nyakati ambao upendo baina ya ndugu utapotea. Haleluya. Ukifikiri kwamba maasi yatapungua, lakini Biblia inasema zinakuja nyakati ambao maasi yataongezeka. Usalama wetu ni kuwa na Bwana ambaye ndiye mchungaji wetu. Wengine wanapotea, lakini sisi tunajua yupo atuchungaye, anatunyeshea njia. Haleluya. Anainyesha mvua yake ya neema. Haleluya. Wengine wanazama kwenye matope ya uharibifu, sisi tunachomoka. Haleluya. Sisi tunapaa kama tai. Zimefika nyakati za wana wa Mungu waliokuwa na mchungaji wao hawakokote kwenye malisho. Haleluya. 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 Haya wakapazirere. Wengine wanachungwa na mizimu, Wanaingia kwenye kazi zao wanachungwa na mizimu, wanaingia kwenye biashara zao wanachungwa na mizimu. Wengine wanatembea upo mzimu na mchunga, haleluya, lakini wewe yupo Mungu akuchungaye, haleluya. Wengine wanalala na ilizi zao zikiwalinda, lakini yupo Yesu. Mchana wa leo nimemleta Yesu mchungaji mwema awezaye kukuchunga, haleluya. Wengine wanachunga waume zao kwenye vioo vya waganga, wewe acha kumchunga mmea. Mchungaji ni Yesu, mkabidhi mmea. Mungu mchunge akiwa barabarani, Yesu mchunge akiwa kwenye kazi zake, Yesu mchunge. Haleluya, haleluya.
Amen.
Utachanganyikiwa, utakufa na pressure.
Ndio.
Ukisikia yuko ameenda mlo, hey, Jehova nifuire wewe. Hey.
Hey. Hey.
Ukisikia kasimu kameingia, sijui pressure zitaanza, ka message yako kama kuchanganyika, ukiona makopa makopa amechanganyikiwa.
Oh.
Mwambie Yesu ndio mchungaji mwema.
Amen.
Ndoa ya kwangu siwezi kuichunga. Haleluya. Biblia inasema kijua Bwana asipolinda mji, alindaye afanya kazi bure. Yeye ndio mlinzi, mchungaji wetu ndiye mlinzi, Mungu wetu ndiye mlinzi wetu. Anachoangalia ni ile wokovu aliyoweka ndani yako, ndio thamani yako ya ulinzi, ndio thamani yako, ndio tiketi yako ya uchungaji. Yesu akija kwako kama mchungaji, kinachoangalia ni wokovu alionao. Anajua nisipoilinda ndoa yake wokovu utatetereka, lazima ataichunga. Mchungaji mwema anajua nisipowalinda watoto wake wokovu wake utatetereka, ushuhuda utapotea. Leo mchungaji, chunga wanangu, ili wengine wajue yupo Mungu huyu mama aliyemwokoa huyu mama aweze kuwalinda watoto wake. Wengine wakizama kwenye matope ya dunia hii wanakuta wanao wamepasua. Haleluya,
Oh, Jesus.
haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie ndugu yangu usiogope, Bwana ndiye mchungaji wetu.
Bwana ndiye mchungaji.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema hivi, tusome ile Mathayo 7. Nataka tuombe sana. Haleluya. Nataka baadaye tuwe na muda mzuri wa kuomba. Fungua kitabu chako Mathayo 7. Mathayo 7:21. Haleluya. Mwambie gia zimepanguka. Haleluya. Mwambie kuna namna gia zimefiatuka. Haleluya. Hapa nimefiatuka. Haleluya. Kuna mambo nitaka niyaseme, ameniambia achana na hayo, nyoka na hili. Haleluya. Kuna mambo nataka niyafyatue mchana wa leo ili wajue mito ya baraka, yupo mchungaji wao, yupo mchungaji wao. Wanapomuona Mpembela wanadhani ni yeye. Haleluya. Yeye ni mwakilishi tu. Haleluya. Sisi ni watendakazi pamoja na Kristo, sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo ndani yetu.
Nani?
Sio yeye achungaye, yupo Yesu achungaye ndani yake. Waliozani wanamtazama kama Mpembela, leo tunawapa utambulisho wa Mungu aliyepo ndani yake.
Yes.
Yende katataraba.
Karababus.
Mathayo 7:21. Nataka nisome hii. Nataka nisome hii, mtu wa Mungu. Kuna nyakati adui anaweza akajifunua na akajipatia sifa kwa kuona kwamba amekushinda. Haleluya. Lakini ukishatambua unaye mchungaji, hawezi kukaa tena. Haleluya. Ile biashara aliyoisumbua miaka mingi, alijua kwamba unaisimamia mwenyewe, alijua unauza mwenyewe, alijua unapanga mwenyewe. Haleluya. Lakini leo utakapoenda na utambulisho, mwambie wewe ndiye mchungaji wa biashara yangu, anza kuchunga Bwana. Utashangaa malaika wanashuka na kupanda majira yote. Walizani kuona kawaida kawaida, ghafla watatokea na majitu mengine. Lawasepakayaba. Ngoja nikupe ushuhuda huu kwanza. Nakumbuka mwaka juzi akati niko Morogoro, wakazani ile nyumba niliyokuwa nakaa mwenyewe. Haleluya. Mungu akanifundisha staili ya maombi ambayo na leo nakufundisha na wewe. Anza kuwapanga malaika ambao ni sehemu ya uchungaji wako. Haleluya. Mungu akaniambia wapange malaika kwenye mji wako ambao kipindi hawapo wewe haupo, wavae maumbo yako. Haleluya. Yule wa rohoni akija akutane na watu wa rohoni. Haleluya. Sababu kuna watu wanakuja kwenye miji yetu na wenyewe ni watu wa rohoni kama sisi, ile ni upande wa gizani. Ukishajua kushughulika nao, na leo ndio kiu yangu ya wao watu ambao wanakuja kwa sura ya wanadamu, kumbe ni majitu ya rohoni. Leo mazao amaza Yesu msalabani. Haleluya. Haleluya.
Nikawapanga malaika, nikasema Baba, ninaamuru malaika wakati wa mchana wavae maumbo yangu, nguo zangu, mavazi yangu. Akajichanganya kibwengo mmoja wa roho, anapita mazingira nyumbani kwangu, akamkuta chuma kimekaa kwenye jiwe kinaotea jua pale. Ananipigia simu, niko Dar es Salaam, yeye yuko Morogoro. Anasema mbona nakuona unaotea jua? Nikamwambia hujakosea, ni mimi huyo huyo ambaye nafanya maumbo yarashopakaraba yeroshopa imakandereba. Wewe unadhani haya mambo ni upande wa giza, hata huku nuruni yapo. Yapo. Ni wewe tu adui anataka kupumbaze kwamba haya hayawezekani mwanangu. Haya ni upande wa giza tu. Yaani ifike nyakati hata akija kuangia biashara yako yeye hayupo, anakukuta yuko kwenye biashara. Anashangaa mbona ni majira ya saa 8 usiku huyu mama Joanita halalaki huyu. Ni nini kimemsibu? Msimu huu wa baridi, yeye yuko kwenye ofisi yake anaendelea kupiga moto, anaendelea kuachia moto. Ni wewe kuigeuza ofisi tu, kuiweka chini ya mchungaji. Haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Mimi nafanya biashara, mimi ni mfanya biashara. Nina ofisi sijawahi kuzitembelea miaka 2. Mfanyakazi akitaka kuiba, ghafla anasikia sauti yangu. Na ujasiri wa kuiba unaishia pale pale. Unaniambia, unanielewa ninachokwambia? Yaani wewe ifike hatua muda wa biashara zako, isemeshe ofisi yako. Haleluya. Bwana ndiye mchungaji wa wateja wangu. Ni wakati wa kwenda mimi mito ya baraka. Ninawasemesha walioko kaskazini, ninawasemesha walioko kusini, magharibi na mashariki. Ni wasaa wa wana wa Mungu kwenda kumtumikia Jehova. Baba, ninaamuru wachunge wasinunue kwa wengine. Ninaamuru Jehova wachunge mpaka wanisubirie nirudi mwanao. Ninaamuru Baba wachunge wasishawishike kwenda kwa wengine. Kama watoto wa giza au watoto wa mama mdogo wanaweza kuwachunga watu wa dunia hii, wewe ni zaidi ya kwao. Haleluya. Ni uamue usimame tu mwenyewe. Haleluya. Sijai nikutie joto, mimi nakuja kukuambia fact. Sijai nikufariji hapo, mimi nimekuja kukupa maarifa. Haleluya. Wana wa giza wanayafanya hayo.
Ndio.
Labda wewe ni mgeni. Kwa sisi Dar es Salaam, watoto wa mama mdogo, muda ukifika muda wao wa swala, anafunga milango. Anaondoka kabisa.
Ndio.
Amewapanga makerubi ya kwao ya upande wa giza yametulia pale. Unakuta wenda wazimu wamepangishwa mstari, wanasubiria aje atoke kwenye kuswali aje anunue. Haleluya. Sasa sisi ni zaidi ya kwao. Haleluya. Yaani unaamuru wakokote watu mtaa mzima wasubirie mama fulani atoke ibadani ili bidhaa zianze kutoka. Haleluya. Ni nini umeamuru? Bwana ndiye achungaye. Haleluya. Mwambie Mungu ndiye mchungaji wa wateja wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Maanake ndani ya uchungaji wake umebeba umilele wote, umebeba ukamilifu wote. Haleluya. Anachochunga nini? Ni agano lako kwake. Haleluya. Baba, tazama ni saa ya mwanao kwenda kukuabudu wewe. Ninahitaji Mungu aanze kuchunga wanangu, ni wakati wa kwenda kuabudu Baba. Nahitaji mchunge mume wangu anavyolala nyumbani peke yake. Hii wakati wa baridi mfunike kwa blanketi lako la kiroho asione upweke wangu. Baba, nahitaji umchunge. Sasa wewe unataka umkumbatie pale pale, ulale naye wakati wa ibada, unajichelewesha.
Amina.
Na ni maombi yangu ya kuletea na mchepuko. Yaani kuletea na mchepuko ili upate akili. Sasa kama wewe muda wa kuomba lazima nina maombi ya hivyo, wachungaji hawajuagi msimu wa baridi huu, huu ndio msimu wa kutoboza.
Amen.
Masika ametuchelewesha. Haleluya. Kiangazi ndio kimeanza. Haleluya. Lazima mbingu zijitambulishe kwenye ardhi ya mji huu kwamba yupo mchungaji ambaye anachunga ndoa za kina mama ambao waombolezao kwa ajili ya kazi ya Mungu ndani ya mji huu. Ile agano lako la kumwombea Mungu, kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye mji huu italeta mitikisho kwenye ndoa yako. Itajikuta mwanaume ameacha kulala, anasema sasa ni wakati wa mimi kuungana na mwenzangu. Unajikuta unamchomoa kwenye hali aliyokuwepo, ameungana na wewe. Ni lazima moto uingie ndani ya nyumba kupitia malango ya kwako. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi huwa sinaga majadiliano kwenye mambo ya Mungu. Mamangu ananipenda na mimi nampenda. Iliyofika saa yangu mama, mimi nimekuja kukusalimia, nina ajenda yangu Tunduma. Dada yangu yuko hapa, sina mpango naye. Nimemwambia usubiri nimalize ajenda zangu tutaonana.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Na nimetoka mzima mzima mpaka kwa mtumishi wa Mungu.
Sasa kama unapenda ndugu zako kuliko Mungu uliye naye, unajichelewesha. Kumbe yako kama mwanaume ndo kana kuchelewesha. Haleluya. Haleluya. Au kama akavulana, usiende tutachati saa ngapi sasa? Huo ni usiku wa kuchati wa mahaba, chati naye. Naye kuchati kwako. Wewe ukasikilize mbingu zinasema nini? Haya ni majira natakiwa nichunge kwenye eneo gani? Haleluya. Kama hujajua kuna misimu wachungaji huwa wachungi kila maeneo. Haleluya. Maana kuna mapori ambao watoto wao wanatakiwa wapelekwe. Haleluya. Kwa lazima uzame rohoni, ujue majira haya kwenye anga la mji huu ni nini, ni pori lipi Yesu anataka kutupeleka wanaye? Anataka tuchunge kwenda mwelekeo gani? Anataka tuchunge kwenda kwenye njia zipi? Haleluya. Haleluya. Yeye ndiye akuchungaye. Haleluya. Sababu wakuu wa giza wanatengeneza mazingira ambayo ni visababu vinavyoweka uhalisia kabisa na vina maana kabisa kwamba ni kweli baridi. Mchungaji ukiweka mikesha ni kweli baridi. Haleluya. Mimi kabla sijatibuka, mimi naambia nikija semina na nitakuja mtumishi wa Mungu. Na nikija semina mimi ni dozi mikesha hapa. Silalagi mimi kwa. Huo ubisho mimi ulishaisha. Ukitaka matokeo kwenye dunia hii lazima ujikane. Haleluya. Lazima ubebe msalaba. Haleluya. Aliyechunga anajua gharama ya kubeba msalaba. Kondoo mmoja akipotea anawacha wale tisa, anamfuata aliyepotea. Haleluya. Ni lazima abebe gharama. Haleluya. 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 Ni nyakati ambazo dunia hii inachungwa na kila aina ya wachungaji. Haleluya. Kuna wachungaji wa giza wamevaa maumbo ya wachungaji wa kimungu, lakini ndani yao sio wachungaji wema. Haleluya. Kuna mahali unawapeleka wana wa Mungu. Sisi wana wa Mungu ambao tumeletwa na Mungu kwenye dunia hii, kwenye mji huu, katikati ya mtaa huu, tusiposimama kama ya alama za kimungu juu ya mji huu hauwezi kukombolewa. Mambo hayawezi kufunguka. Haleluya. Haleluya. Amen. Tusome hapa, tusome hapa. Tutamaliza kweli? Sijui. Nikija mimi kikiwaka mchungaji, ndarudi hapa. Na namuomba Mungu. Na namuomba Mungu iwe hivyo. Lazima nirudi hapa. Unanielewa vizuri? Wiki ijayo narudi hapa. Tutaongea na mchungaji wetu. Kuna vitu nataka tuvibonyeze. Haleluya. Unajua iko hivi. Kufuli likifungwa sehemu, usipojua funguo ya kuifungulia mlango utoke. Haleluya. Lazima tubonyeze funguo maalum, na funguo ni Yesu. Ndiye mchungaji mwema mji huu, awachunge kondoo wa mji huu. Wale mbuzi waliogeuka kama kondoo, tuwavue mavazi yao. Haleluya. Waonekane peupe. Haleluya. Haleluya. Sababu kuna wengine ni mbuzi wapo katikati ya kondoo, wamejivika mavazi ya kondoo, wanachelewesha kazi ya Mungu. Mimi ndio nataka nishughulike na viumbe hao. Haleluya. Kuna wengine ni mizimu imeingia kanisani, imevikwa mavazi ya waimba kwaya, imevikwa mavazi ya mashemasi, kumbe ni viwakala vya kipepo wa giza vinachelewesha wachungaji wa Bwana. Haleluya. Sasa ni ama zao ama za Yesu. Haleluya. Ni kuwatangazia tu, kama una ajenda ya ufalme wa giza, mahali hapa kimbia. Haleluya. Mahali hapa amsha. Haleluya. Watoto wengine wanasema anza mdogo mdogo. Haleluya. Mchungaji yuko kazini. Haleluya. Yeye hakuchungi kwa fimbo ya sponji, anakuchunga kwa fimbo ya chuma. Haleluya. Akiamua kukuzama anakuzama. Haleluya. Nilikuwepo Mbalizi kwa mchungaji mmoja rafiki yangu, tukakutana na baba yetu Story. Mchungaji anaendelea kubonyeza hapa, wengine wanawalaza watu. Wewe unabonyeza kama mchungaji ishu ili wewe mzee tuachie vijana. Alifyatuka mtu kutoka mtaa kwao, mkuku mkuku anamleta. Kapigwa na Bwana huyu usiku, atuelewe. Kuna mchungaji kaja pale, alali kwao, analala kanisani. Yeye ni moto tu usiku. Tunasikia moto unashuka, moto unawaka, moto anauelekeza kushoto, anauelekeza kusini. Sasa na uzuri wa jina hili, nisikilize vizuri, nikupe mafunuo. Na uzuri wa jina hili ni mito ya baraka. Hatutaita baraka tena, tutalika mito ya moto wa Mungu. Mkondo wa moto utembee. Tutalika mkondo wa moto uwafuate watu. Haleluya. Walio Kwenye mashimo ya mji, walionasa kwenye miungu ya mji, tunahitaji Mungu awachomoe. Haleluya! Huo moto tutauagiza, kaskazini italeta watu, mashariki itaachilia watu, magharibi itaachilia watu. Sio tena ni mito ya baraka, bali ni mito ya moto wa Mungu. Haleluya! Walizoea kuona kawaida, watashangaa, hey, mito ya baraka kuna nini kimeingia? Jambo gani limetokea? Sio tena mchungaji Mbembera, ni mwenye kazi yake ameshuka, ni mwenye kazi yake amekuja ili kuona watu wanatolewa waliokaa kwenye utumwa na utawala wa miungu ya giza watoke. Haleluya, haleluya. Mimi niwapongeze sana, mna maono sawa sawa na Yesu anavyoliona kanisa lake. Anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mnavyoona ukubwa huu mnaoutanua, ndio ukubwa huo tunaoingizia nguvu zake. Na hiyo nguvu ikifika hatua imetosheleza, tunasema hapa hapatoshi, tunapanua jingine. Haleluya. Sisi tumetoka bwana kwenye mapito mengi. Nikamwambia mchungaji, wewe nenda tu Mbeya. Mimi silali nyumbani kwangu. Mama, sasa baba, unajua na msimu huu baridi Dar es Salaam. Nikamwambia mama, achana na mimi kabisa. Sione akirudi akute pameitika. Tulitindua ngome. Haleluya. Tulitindua ngome. Kama Mungu, hizi vumbi mimi sizitaki tena. Sasa hivi unapozungumza ukija Dar es Salaam tumepiga kitu kinawaka hivi. Ukija madhabahuni kuna sofa linawaka, feni zimetulia kila eneo, watu wanakula AC, alafu tunapanda katika sura yote. Ni nini? Tikisa mbingu. Haleluya. Tikisa mbingu zinyeshe mvua zake. Haleluya. Tikisa mbingu zinyeshe mvua zake. Wewe ni mtu wa mbinguni huko duniani, sio Mnyakyusa, sio Mnyia. Hilo ni mwili linakudanganya, hilo ni mwili sikudanganya, linakuchelewesha. Wewe ni mtu wa mbinguni uliyevaa umbo la dunia hii. Haleluya. Ni mbingu inakutazama wewe. Haleluya. Acha kulala tena, acha kujisahau tena, inuka Yesu wa Bwana. Haleluya. Acha kukaa chini, inuka tena. Haleluya. Wewe umekaa umeokoka na bado unachungwa na mizimu ya ukoo. Namuona babu ananitokea, kata kichwa cha babu arudi tena. Mimi naambiaga kwenye mambo ya Mungu wangu hatuelewani. Oh, mzimu wa kindani unanitokea. Mwanzo na naona kusalimia kikabila usiku kabisa. Mara musha. Nimeokoka. Mimi chungwa na mizimu ya ukoo. Mimi nilichaguliwa kwetu, nikwambie. Kwetu mimi walinichagua ndio nishike mikoba ya familia. Vyoo akipiga manyanga sionekani. Mimi nimejazwa nguvu za Mungu, risasi iko kichwani mwangu. Na nanena kwa lugha raba sheteterere raba. Mzee anasema he, ni lugha gani hizi? Ili dude la wapi? Haleluya. Na nawaambiaga wenzangu, kama mzee wenu alinishindwa, ni hakuna wa kunisumbua. Lazima ujulikane. Haleluya. Biblia inasema inafika nyakati ambazo wana wa Mungu watakuwa zaidi na wana wa mizimu watakuwa zaidi. Ndio nyakati zimekuja sasa. Yesu ndiye mchungaji wetu, anatuchunga, anatuingiza kwenye miti. Tunatambulika kama ni kondoo waendao machinjioni. Haleluya. Ni wakondoo wa Mungu ambaye wamekombolewa kwa damu ya thamani. Wanakuona ni mnyia sawa, lakini aliyebeba chapa za kimbingu. Haleluya. Hana chapa za mizimu. Haleluya. Kataa kuchungwa na mizimu ya ukoo. Unaonyesha kabisa na unapeleka kwenye chakula cha karamu na unalishwa, unakula, nimeota nimekula nyama ya babu. Kweli umekunywa mwili wa Kristo, damu ya Yesu Kristo, na bado damu ya kwenu unanyweshwa kweli, na unaamka umelazwa sebuleni kweli. Hey, sikia hasira, sikia hasira yani. Haleluya, sikia hasira kwamba hili zoezi na ugali unakula asubuhi, unakula na mchana, unakula na usiku. Na unasema Yesu ni Bwana, Yesu ni wangu. Asubuhi unakuta usiku amekunywa kinyesi pale. Yaani kweli, yaani mimi nimeokoka kabisa yani. Kataa. Yaani unajua kuna mahali umerejea, umeacha mizimu iendelee kukuchunga. Yaani amua kuchomoka kule ulikoshikiliwa. Jichomoe ulikojishikilia. Mwambie sasa imetosha. Mimi kuchungwa na miungu ya ukoo imetosha. Kama Gideoni aliambiwa na Mungu, ivunje madhabahu ya baba yako. Haleluya. Ifike hatua useme ama za Yesu ama za ukoo wa baba yangu.
Kilichonishikilia kwenye hatima yangu. Kuna mambo hawezi kupenya mpaka ushughulike na madhabahu zinazokushikilia, miungu inayokushikilia, roho zinazokushikilia ambazo zinakuchunga, hautaki kwenda. Wanajua kabisa ndio majira yake anaenda kupenya, ndio majira yake anaenda kupata kazi, ndio majira yake anaenda kuolewa, ndio majira yake anaenda kuzaa. Wanaanza kukuchunga sasa asipate mtoto, wanaanza kukuchunga, wanatengeneza michoro, unasema ni homa imekaa, unasema ni kapresa kananisumbua, kumbe mizimu inatutumuka. Sasa wewe shughulika anayetutumua mambo yako, uhakikishe hana uhai yeye kwanza. Hujasoma Biblia? Inasema alipokufa Uzia nami nilimuona Bwana. Mdondoshe Uzia wa maisha yako, anayechunga maisha yako mdondoshe kwanza yeye. Akidondoka yeye, wewe umepenya. Ukiliacha Farao liendelee kukutawala, litakubakiza utumwani. Kata kichwa cha Farao. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Mimi kijana narudi hapa. Yaani nataka turudi tukutane na moto wa Mungu. Maya wakatata. Rereboshapa. Rimakayando. Mandereba. Anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maombi yangu mchana wa leo, jioni leo, kama kuna jambo limepunguka kwako, kama kuna jambo limepunguka, maana Mungu kuna namna ya uchungaji wake umepungua kwako. Ni wewe kuamuru sasa, haleluya, kushughulika na yale mambo yaliyopunguka, haleluya, kwa sababu Mungu akiwa mchungaji kwetu kuna vitu vingi sana, haleluya, ambavyo naweza nikavieleza sasa, muda wangu hautoshi, amen. Lakini nachotaka ujue, sitapungukiwa na kitu, haleluya. Kama kuna kitu kimepungua, maana yake mchungaji amepungua, haleluya. Ni wewe sasa kumwachilia mchungaji kwenye jambo lililopungua, haleluya.
Oh Jesus. Oh Jesus.
Kama ladha ya ndoa imepungua, maana yake mchungaji hayupo kwenye ndoa. Kama uchumi umepungua, maana yake mchungaji hayupo kwenye kazi zako, haleluya. Kama ni biashara imepungua, maana yake mchungaji hayupo, haleluya. Ipo roho iliyosimama, ipo nguvu iliyosimama, upo mchungaji wa giza aliyesimama, na ndio hiyo tunataka tushughulike naye jioni ya leo. Mayandereba hakika wema yekatotosha ba manese katorosherere riarasetekayaba. Hakika wema na fadhili zako mayande kashekaya mayendese terereboshi mayakasekayaba.
Wewe Bwana, Yesu, ni wewe Bwana,
Sogea mbele hapa, sogea mbele.
ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe Bwana,
Rikatora basha mayesekayaba mayesetererebosha kayaba manderebosha ikatayabosha rebosepayabakayande.
ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe.